Tusikilize historia yake itakayosomwa na Marko mtoto wake. Huyu ni mtoto wetu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ya miaka 100 ya dhahabu ya Mzee Mwalimu Patrick Chambia Paulo Mangi tarehe 9 mwezi wa 6 2022. Kuzaliwa. Mzee Patrick Chambia alizaliwa mwaka 1922 Matongo, sasa kijiji kinaitwa Mvae. Wazazi wake baba ni Mzee Paulo Mangi Igwera na mama ni Katarina Bulati Soweda. Mzee Patrick Paulo Mangi ni mtoto wa pili kati ya watoto 10 wa wazazi wa Paulo Mangi na Katarina Bulati. Uongofu wake. Mzee Patrick Chambia aliongoka na kufuata mafundisho ya dini Katoliki kutoka kwa mwalimu wake Katekista Tadei Mugwira wa Mvae na mapadri wa Palotini miaka ya 1940 na kubatizwa mwaka 1948. Alipata ubatizo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1948 huko parokia Itamka, sasa ni parokia ya Ilongero. Ndoa. Mzee Mwalimu Patrick Chambia Mangi alifunga ndoa na Teresia Mwinga Boniface tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1948 parokiani Itamka, sasa ni Ilongero. Mzee Patrick Chambia na Mama Teresia Mwinga wamejaliwa kupata watoto 8, watoto 6 wako hai na wawili wametembelea mbele ya Mungu. Raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uangazie. Kati ya watoto hao nane, familia ya Patrick Chambia na Teresia Mwinga, mtoto mmoja ni padri ambaye ni Padri Paterini Igwera Mangi, paroko wa parokia Mandewa, na mwingine ni Sister Sabina Patrick, dokta wa hospitali ya Mafinga jimbo la Iringa. Na Mama Teresia Mwinga Boniface ameitwa na Mungu tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2017. Apumzike kwa amani mbinguni. Elimu. Elimu ya baba ilitokana na babu yake Mzee Kimu. Alitoka vita vya pili vya dunia na aliporudi alitoa zawadi mbalimbali. Alimpatia baba kitabu cha kusoma na kuandika. Commitment yake ilimfanya aende kwa walimu wa dini, akaanza kujifunza kusoma na kuandika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi baba yetu anaweza kusoma kwa ufasaha, anaweza kuandika kwa ufasaha na anaweza kufanya mahesabu kwa ufasaha. Kwa hiyo hiyo ni elimu ya namna yake. Utume. Mzee Patrick Chambia alikuwa katekista kama ifuatavyo. Mwaka 1946 alifanya utume katika Aksio Katoliki na akawa katekista na mwalimu wa dini msaidizi wa mwalimu katekista Tadei Mugwira toka kijiji cha Kitamjiga. Mwaka 1957 alichaguliwa kuwa katekista wa kigango cha Mvae, kigango cha Matongo sasa ni Mvae. Mwaka 1991 alistaafu ukatekista. Katika shughuli zake za kitume Alipenda vijana wengi wajiunge na utawa katika usista na mapadri. Kwa hiyo alijitahidi sana kuandaa vijana na alichukua juhudi, wengi aliwapeleka mpaka Morogoro Mgolole, ambao wengi wao ni masista mpaka sasa hivi, na wengine aliwapeleka katika kituo cha malezi Siuyu Makyungu, ambao mpaka sasa hivi wengi wao ni masista, na aliwafundisha vijana wengi na kuwashawishi kuingia seminari, na mmojawapo ni Padre Thomas ambaye ni mdogo wake. Wito wake ulitokana na kuona baba anapenda vijana kujiunga na utawa, kujiunga na miito mbalimbali na kuishi maisha yanayomfurahisha Mungu. Wakati wa katekista, Mzee Patrick Chambia alihudumia kigango cha Mvae kimetokana na kisinagogi cha Kitamjiga mwaka 1930 chini ya parokia Itamka Ilongero, sasa Ilongero. Vigango vilivyozaliwa na Mvae ni Mdilu, Meria, Msimihi, Msange, Mangida, Ngamu, Gata. Hata hivyo, vigango vimezaa visinagogi vingi hadi parokia kama Itaja na parokia teule ya Laganga. Uongozi wa kijiji. Mwaka 1954 alichaguliwa kuwa katibu msaidizi wa TANU tawi la kijiji cha Matongo, sasa Mvae. Tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1973 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Matongo hadi mwaka 1978. Pamoja na kustaafu utume wake katika kanisa na kijiji, Mzee Patrick amekuwa mshauri mzuri katika kanisa na kijiji cha Mvae. Mzee Patrick alifanya kazi kwa imani yake hodari aliyoweza kuwaongoa wanafamilia wa Baba Paulo Mangi, Katarina Bulati pamoja na kaka zake na dada zake na watu wengi katika kijiji cha Mvae na kuwafanya wengi ukanda huu wa Wirwana kuwa Wakristo wa Katoliki. Pamoja na watoto wa baba wadogo. Zaidi sana alimwelekeza mdogo wake mpaka kuwa padri, siye mwingine bali ni Padri Thomas Mangi. Kazi za maendeleo. Akiwa Aksio Katoliki waliona kwamba eneo la Wirwana hasa Mvae hapakuwa na shule. Kwa hiyo walipeleka maombi yao kwa DC na maombi hayo yalikubaliwa na kuwafanya wao kuwa miongozi kuwa waanzilishi wa mwanzoni wa shule ya msingi Mvae. Vile vile ni mwanzilishi wa kijiji cha Mvae mwaka 1974. Akiwa mwenyekiti alitambua shida ya maji waliokuwa wanapata wananchi wake. Hivyo alianzisha mradi wa kusambaza maji kijijini kwa kushirikiana na idara ya maji Singida kutengeneza miundombinu ambayo inatumika mpaka sasa hivi. Kijiji chetu cha Mvae chote kina miundombinu ya maji, pamoja na kwamba ilichakaa, lakini mpaka sasa uongozi uliopo unafuata hiyo hiyo miundombinu na kuiboresha kulingana na idadi ya watu. Vile vile mzee alikuwa ni mtunzaji mzuri wa mazingira, hasa kwenye mashamba yake ya mwanzo. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu kukata mti, hata kama unalima na ng'ombe, anasema wewe uzunguke tu, alafu mimi nitakuja kumalizia na jembe. Nawashukuru sana. Hiyo ndiyo historia au risala fupi ya baba.
Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Aha. Kitu kingine ambacho tungependa kuongezea ni kuhusu mama yetu. Mama walifanikiwa kuishi na baba katika ndoa ya Kikristo miaka 70. Hiyo pia ilikuwa ni baraka ya pekee kwa sababu wakati mama anafariki mwaka wa 2017, walikuwa wamebakisha miezi michache tu wafanye jubilei ya miaka 70 ya ndoa. Basi tumkumbuke pia mama katika sala ya leo, misa hii, ili Mwenyezi Mungu ampokee mbinguni na siku moja tunatumaini kukutana naye. Tunaendelea na ibada ya misa.